Yangu amesema Waria warudi kwao. Mr. Speaker, kuna vitu zingine hata inafaa isitoke kwa mdomo yetu member. Oh. I think wakati wa pale Eastleigh watu walikuwa wamekufa, Waria walikuwa wanaenda maandamano. Wakenya wakaanza kusema ati kwa nini Waria wanaenda maandamano, ati Ruto ni mbaya, Ruto ni Mkenya. Mr. Speaker, wakati watu wanapigaga kura hatujasikia ati pale Eastleigh wale sio wa Kenya. Tulikubali wakakuwa Kenya na wasakuwa,
Na ni Mkenya.
na hakuna mwenye anazaa watoto wengi Kenya kama Oria. Oria mmoja anazaa watoto 25. So Mr.
Wacha nikuinform kidogo, ndio maana hii mada imeletwa. Wale Oria ni wa Kenya wakiandamana kwa sababu yule msichana walikuwa wanasema wa Kenya ndio wameua Oria wenzao. Unanipata? Na wakabeba flag yao. So wao wenyewe wanaulizwa, gavana wenu hizo kaunti nne ambayo mko nayo iko Somalia ama iko Kenya? So una duel kulingana hivi walikuwa wanasema wao wenyewe.
Mimi najua sisi wote ni Wakenya, Waoria ni Wakenya. Kulingana maoni yangu, mimi najua ni Wakenya. Na hata wenye wamepewa nafasi kubwa hii Kenya ni Oria. William Samoei aliambia Maoria wajenge ghorofa kubwa hapo Eastleigh, hadi kwa Kisumu. Unaona? Tuache kudanganyana hapa. Duale, wakati Duale alikuwa amepewa hii nini yenye ako nayo hii defense. Tuongee tu kweli. Hakuna sahi zile mambo sijui sababu ameua watu wapi, wala zilisha. Hakuna siku hizi.
Umekuwa na amani.
So Mr. Speaker, kabla nasemaga hapa, kabla kitu itoe kwa akili yako, Lord, kwanza Lord kinataka kuongea, weka ficha, leta kidogo. Ikifika kwa mapua, kumbuka kwanza kabla itoke, sema hiki nataka kuongea ni kitu ina make sense.
Summarize mbunge.
Nikimalizia narudi kwa Raila Amolo Odinga. Nimesikia sahii kila mtu akiongea ni Raila Amolo Odinga.
Failure. Failure.
Hiyo ni maembe.
Kila mtu sahii akiongea ni Raila Amolo Odinga. Mr. Speaker, nimesikia member mwenye alikuwa mbele yangu amesema vizuri ati wenye wamerudisha Kenya nyuma ni baba ya Raila Amolo Odinga na baba ya Uhuru Muigai Kenyatta. Jiulize baba yake alikuwa wapi? Na
Freedom of speech nani ameleta?
mimi
Angeongea hapa.
nitasimama hapa bila uoga.
Angeongea hapa. Freedom of speech nani ameleta?
Nyamaza.
Toa watu wote wawili sasa.
Mr. Speaker, hakuna Mjaluo mwizi.
Jakuo. Jaluo.
Mimi sijakataa.
Ukweli yenye iko.
Jakuo.
Mr.
Nimeshangaa.
Speaker, baba ya Raila Amolo Odinga
Nimeshangaa kuna juangi.
Kingo kingo.
angekuwa mwizi hapa Nairobi, tungekuwa na shamba kila mahali, lakini alikuwa na uoga ya kuchukua.
Ningekuwa na kwanza. Nyinyi ndio wezi.
Baba ya Uhuru Muigai Kenyatta alikuwa wa kuchukua.
Ndio Wakikuyu wako na shamba kila mahali.
So sisi tulikuwa waoga, lakini baba ya Uhuru akasema oh, sisi ni wale wale,
Sasa summarize.
sisi ni wale wa kuchukua. Mwenye kuna shamba kubwa Nairobi ni Raphael Tuju peke yake. Niambie Jaluo mwingine hakuna. Hakuna. Baba ya Uhuru alikuwa anadanganya baba ya Raila.
Malizia.
Analala kwa gari anasema yuko hapo.
Anaambia Raila Odinga, wewe baba ya Raila wewe lala. Lakini yeye usiku anaenda kuiba mashamba. Ukipata sasa kila mahali watu wa Mount Kenya wako na shamba. Na bado unataka unakuja hapa kutuambia ati wenye ameharibu Kenya baba ya Raila Amolo Odinga na baba ya Muigai Kenyatta. Jiulize baba yake alikuwa wapi?
Sawa, thank you.
So mambo ya Raila Amolo Odinga, Mr.
Wajaluo walikuwa wapi?
Speaker, second start tu nikimalizia. Nilisema hapa na bado nitarudia. Venye umesimu suruali mama yako, Hata kama mvua inanyesha huwezi chukua uingize kwa nyumba.
Good.
Tuheshimu Raila Amolo Odinga.
Kama ukiona kwa bafu ndio naogopa.
Piga makofi bwana.
Heshimu baba.
Tuheshimu Raila Amolo Odinga.
Manu wuon piny.
Kitu yenye tunafanya hapa saa hii, mwenye ameleta ni huyo mzee.
Yeah.
Freedom of speech. Alafu anabeba katuwekele ndani ya longi.
Lakini mimi huwa saa zingine
Anakuja kuongea juu ya Raila hapo.
Mr. Speaker,
Anabeba katuwekele yake ndani ya longi. Anakuja kuongea juu ya Raila hapo. Anabeba katuwekele yake ndani ya longi.
Sawa, sawa, malizia boss.
Mr. Speaker, nikimalizia kuongea kwa Raila Amolo Odinga sio mbaya, lakini nafundisha mavijana, namaanisha vijana wenye naongea, naambia ni tu kweli, kupiga Raila Amolo Odinga ni mambo mangapi?
Yeah, malizia. Malizia, malizia tafadhali. Time. Time, time.
Wawili.
Piga Raila Amolo Odinga Nairobi, uko safe. Naambia free, uko safe. Lakini nakwambia free, kwenye penye umezaliwa, kwenye shago penye umezaliwa, enda useme Raila Amolo Odinga ni mbaya, kama hutarudi Nairobi siku hiyo hiyo.
Unajua hujui. Kwetu saa hii ni mbaya.
Sawa.
Hata boma yenu itachomwa.
So tuheshimu Raila Amolo Odinga,
Huyu ni nani sasa wa?
tuachane na penye Raila Amolo Odinga ametoa Kenya. Hata baba yako hawezi toa.
Kia mbuzi na bwana kazi yake kufanya tu.
Thank you. Next.
Kila mtu akikuja hapa Raila, Raila, kumbafu nyinyi.
Sasa huwezi
Ati amesaliti. Amesaliti nani?
Raila Amolo Odinga amesaliti mama yako, mpaka watu wengine hawakuwa wanajulikana. Ukiita jina ya Raila Amolo Odinga utasaidika.
Sawa mo, sawa, sawa. Sawa.
Amebeba katuwekele yake kwa longi akuja kupinga Raila hapa.
Na kama jina ya Raila Amolo Odinga, kama jina la Amolo Odinga,
Peleka katuwekele yako huko na hiyo longi yako.
kama jina la Amolo Odinga likupea pesa ukakuwa nao malaya, usiblame Raila Amolo Odinga,
Sawa Mos.
Sasa yonangi jua.
usimblame Raila. Asante sana Mr.
Sasa Raila onangi jua.
Thank you.
Peleka katuwekele.